Bitaqwallah. Ibadallah, ushirikina katika mazingira yetu ni jambo ambalo limeenea na tunaliona ni jambo la kawaida sana. Imefikia wakati leo mtu hafanyi biashara hata ya maandazi, lazima akachukue kitu. Muda umefika sasa, mtu hafungi ndoa, lazima akatizamie nyota yake ni nyekundu au ni nyeusi. Wakati umefika mtu hapati kizazi, lazima akachukue msimamizi wa familia yake. Kwa hiyo Allah tumemfanya haoni, Allah hana uwezo wa kutulinda, Allah hana nguvu tena, kashaishiwa. Ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, laiti kama ungetushirikisha tungeyabatilisha matendo yako yote. Huyu ni mtume ambaye ameambiwa na Mwenyezi Mungu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Lakini leo anaambiwa laiti kama ungetushirikisha tungeyabatilisha matendo yako yote, ukawa katika watu waliokula hasara. Ibadallah, mtu yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu akafa yupo na tabia yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu huyu atakuwa ni mtu wa motoni kwa kukata kabisa. Hakuna kizuizi chochote ambacho kitamzuia kuingia katika moto wa Jahannam. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan fahuwa min ashabil janna wa in udhiba binnar, kama yule anayemwamini Mwenyezi Mungu akafa yupo na itikadi yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu, mtu huyu atakuwa ni mtu wa peponi hata kama ataadhibiwa katika moto wa Jahannam. Ipo siku Mwenyezi Mungu atamtoa katika moto amuingize katika janna. Ibadallah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar, yoyote yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika si vinginevyo yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtu huyu kamuharamishia pepo na mafikio yake yatakuwa ni katika moto mkali wa Jahannam. Mtu huyu hata kama ataswali asije akadhania kwa Mwenyezi Mungu ataenda kukuta swala, ataenda kukuta virus. Hata atoe zaka, hata afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada zake zitakuwa hazimnufaishi kwa sababu amefanya matendo kinyume na utaratibu. Subhanahu wa ta'ala hawezi kudhamini matendo ambayo hayakufanywa kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tutayaendea yale waliyoyafanya katika matendo, tutayafanya ni kama vumbi lenye kupeperuka. Haba'an manthura huwa ghubarun tura fi shi'a shamsi, vumbi lenye kupeperuka. Maana yake haba'an manthura ni vumbi lenye kupeperuka ambalo linaonekana katika mionzi ya jua. Kwa hiyo amali za mtu kama huyu ambaye mshirikina zitakuwa hazina faida na yeye, kwa sababu amefanya kinyume na utaratibu. Ibadallah, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin karim Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innahu man yushrik billahi.